Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali itaendelea kutambua jitihada za wadau wa kazi za sanaa na utamaduni, huku ikiwataka Watanzania kuepukana na utamaduni wa nchi nyingi ili kuenzi mila na utamaduni wao. Akizungumza na wananchi kijiji cha Kinole Mtamba, Morogoro, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kazi ya kulinda na kuendeleza urithi wa utamaduni sio kazi pekee ya serikali bali ni kazi ya Watanzania wote.
Kazi ya kulinda na kuendeleza urithi huu wetu wa utamaduni si ya serikali peke yake au koo za kichifu. Hapana, ni wetu sote. Kutoa wito kwa viongozi wote wa kimila nchini kuhakikisha kwamba wanakuwa mstari wa mbele katika kulinda, kuhifadhi na kuendeleza maeneo yote ya kimila, misitu na malikale kwa manufaa ya kizazi cha sasa na baadaye.
Chifu Mwanabanzi wa 15 Kinole Mtamba amesema kuwa watu waliohusika kunufaika na malikale ya ukoo wa Chief Kingalu wa kwanza wanapaswa kujitokeza na kufanyika tambiko ili kuepukana na mabalaa kwenye familia yao.
Inatakiwa aje asalimu amri hapa, afanyiwe vya kufanyiwa, aendelee na mali zake azitawale, lakini asipofanya hivyo hata yeye mwenyewe maisha yake yako matatani. Na hili ni kweli, hakuna mtu aliyebakia. Sasa mtu mwingine aweze kuja kufanya kitu kama hichi, kufa hukujui, si uangalie kaburi tu.
Katibu wa Baraza la Wafugaji, Wakulima na Wavuvi Tanzania Adam Ole Mwarabu amesema kuwa kabila la Waluguru lina utajiri mkubwa na Watanzania kiujumla, na kama jamii itapoteza mila zao kuna hasara kubwa ya kuendelea kupotea mila za mwenzao zilizokosa maadili.
Hii imedhihirisha kwamba utamaduni huu wa kabila la Waluguru lina utajiri mkubwa, na kama hatutahifadhi utamaduni huu basi kuna hatari ya kutoweka kwa mlima wa Uluguru pamoja na maeneo yake yote, vyanzo vya maji na vyanzo vya mvua. Kwa hivyo katika Tanzania tunajivunia mila za Kiafrika kwa sababu mila zetu zina umuhimu katika kulea jamii, kulea taifa, na kama tutapoteza mila zetu basi taifa litatumbukia katika matatizo ya kupokea mila za kimagharibi au mila za kigeni ambazo zina madhara katika Uafrika. Kwa hiyo naona kwamba kuna umuhimu kwa nchi yetu kuhifadhi mila hizi za tamaduni za Kiafrika katika jamii zote za Kitanzania ili amani iendelee kudumu, hifadhi wa mazingira iendelee kudumu na nchi yetu iendelee kuwa na amani.
Kwa upande wa Chief Kingalu Mwanaberege wa 12 mwenye umri wa miaka 104 anaeleza kuwa kuendelea kuienzi mila na utamaduni ni kuepuka kuondokana na utumwa wa kidunia.
Kuendelea mila ni kuondoa utumwa wa dunia. Maradhi mengi tunayazalisha kutokana na dharau. Dharau, unapomdharau mwanadamu mwenzio, basi hukumdharau yeye, bali umemdharau Mwenyezi Mungu. Damu.